Hope unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea sana sana ama kinazungumzwa sana ama kimekuwa more trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia story ya Lisa pamoja na Mabeste. Hope unaelewa mtiririko wa hii story ulivyokuwa, na kama haujaelewa ama haujafuatilia basi nitakupa udambudambu huu ili kujua kwamba Lisa ilikuwaje na Mabeste ilikuwaje. Hope unaelewa kwamba Mabeste alikuwa na mahusiano na Lisa kwa muda mrefu sana. Wenyewe madai yao kwamba miaka kama 4 ya mahusiano, then miaka 3 ya ndoa, kwa ni kama miaka 7, then wakaja kuachana for takriban 1 year. Sasa hivi wameachana karibia sasa hivi ni mwaka sasa, lakini haya mambo yameanza kugundulika sasa hivi ama watu wameanza kuyajua sasa hivi baada ya Mabeste kuanza kufanya interview kwenye baadhi ya maeneo. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba unajua bana, ukiwa unafuatilia couple fulani alafu ukija kukuta baadaye kuna utofauti au mabadiliko fulani, lazima utake kujua kwamba imekuwaje, mbona ilivyokuwa sasa hivi si kama ilivyokuwa mwanzo. So baada ya watu kumfuatilia fuatilia vizuri Mabeste, kumfuatilia vizuri Lisa, wakajua kwamba hawa watu wameachana. Baada ya Mabeste kufanyia interview akazungumza pale kwa upande wake, lakini vile vile hata kuna interview pia ambayo amefanya Lisa ambaye ni mama wa watoto wake ama ni huyo ambaye alikuwa ni mke wake. Kwa ukisikiliza maongezi ya pande zote mbili utaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, though mpaka sasa hivi hakuna mtu, yani kila mtu anajitetea kwake. Kwa hiyo design fulani hivi hakuna mtu ambaye yani ni kwamba hakuna ambaye tunajua kwamba huyu ni mkweli kutokana na hilo ambalo amelisema. By the way, kwa upande wake Mabeste amesema kwamba Lisa ndo aliamua kumwacha, na hiyo yote kuamua kumwacha yani kwamba tu haiwezekani from nowhere bana akaja bana pap, mimi naomba tuachane. Kulikuwa na visababu sababu huko chini ambavyo I mean, Mabeste yeye kwa upande wake amesema kwamba anahisi sababu kubwa ya Lisa kumwacha ni kutokana na kifinancial, yani I mean, Mabeste hakuwa vizuri sana kwenye mambo ya nanilia kuhudumia familia ama kifinancial, hapo naelewa mambo ya uchumi, yani mfuko wake haukuwa vizuri zaidi kama alivyokuwa mwanzoni. Ndio maana huyu nani Lisa akaamua kumwacha au akaomba kumtalaka na vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye akaja kujua kwamba mtu ambaye anamuongopea ama mtu ambaye anadate kwa upande huu hapa ambaye alimgutukia baada ya marafiki wazake Mabeste, ni baada ya marafiki wa Mabeste kwenda kwa Mabeste na kumwambia bana, hivi unajua kitu ambacho kinaendelea ni ipo hivi hivi na hivi na hivi, kwamba akagundua kwamba jamaa yake ambaye alikuwa ni meneja yake ama mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi ndo mtu ambaye amemsaliti na kutoka na nani na kutoka na mchumba wake ama aliyekuwa mke wake Lisa. Kwa hiyo kutokana na hilo jamaa ikabidi tu awe mpole yule alivyoomba talaka, akaenda kuandikishana mahakamani, divorce ikaendelea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikabaki kuwa story. Hayo yote hatukuweza kuyajua huko mwanzoni, tumekuja kuyajua kipindi hiki hiki. Unajua ni jinsi gani ambavyo I mean, Mabeste ameweza kuvumilia na kukaa na maumivu hayo bila kumshirikisha mtu. Lakini nimejifunza kitu kutoka kwa Mabeste. Unajua bana, ukitendwa ama ukipitia changamoto fulani katika maisha yako, usikimbilie kuweka wazi kwenye mitandao, kwa sababu yaani fahamu kuwa, amini usiamini, kwamba kila mtu atakuja na lake, kwamba huyu atakuja kukwambia hili, huyu atakuja kukwambia hili na vitu vingine kama hivyo, unajikuta unachanganyikiwa zaidi. Lakini kikubwa ya Mabeste alichosema kwamba yani ili amepata uweni baada, yani amefanyaje ili kuovercome hiyo situation, ni kwamba design fulani hivi alikuwa anasoma sana maandiko, alikuwa anasoma sana Biblia, haya ile akasema kabisa, akataja na ile neno ambalo amesimama nalo kwamba hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Kwa alivyoweka hasira vile na kushindwa kufanya mambo yake mengine, akaona kabisa au ni upumbavu, ngoja niachane nayo. Kwa issue ndo ikawa hivyo. Sasa kwa upande wake yeye amezungumza hivyo kwamba sababu kubwa ya Lisa kuachana naye ama kuomba talaka ama kuomba waachane ni kwamba maybe alijua labda ni nanilia ni kwa upande wa financial kwamba hakuwa na pesa kipindi kile na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Lisa sasa, yeye baada ya kufanyiwa interview amesema kwamba matatizo hayakuanza hapa, matatizo yalianza tangu kipindi cha familia, yani tangu kipindi cha uchumba. Na unajua kabisa kwamba uchumba walikaa ama urafiki ama upenzini walikaa karibia miaka 4 hivi hata kabla ya ndoa. Kwa shida ilianza hapa kwamba upande wa mwanamke, I mean upande wa mwanaume, yani upande wa Mabeste walikuwa hawamtaki nani, hawamtaki Lisa. Ikafikia kipindi mpaka Lisa akaumwa sana, yani ameumwa sana, na sababu za kuumwa ni alikuwa anasema kwamba ni za kispiritual zaidi. Kispiritual naelewa kwamba kuna madudu madudu fulani hivi alikuwa anafanyiwa kutoka kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo ndio maana kila akienda huko kucheki ama kwa madaktari kufanya check up anaonekana ni negative negative negative, yani hakuna ugonjwa.
Wote, kafanya ultrasound nyingi, kafanya check up nyingi sana, unajua, lakini hakuna ugonjwa wote uliojulikana. Na maana ugonjwa ni ulikuwa kwa upande wa kispiritual zaidi, yani ni zile issue za kiroho. Kwa hiyo Lisa akasema kwamba alichokuwa anaamini kwamba atakuja kupona tu, akawa anaenda makanisani, muda mwingi akawa anapoteza makanisani na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuwahi kumlaumu Mabeste wala hakuwahi kuilaumu familia ya Mabeste. Ikafika kipindi mpaka Lisa anasema kwamba aliwahi kupigwa na nani? Aliwahi kupigwa na hata nani, na baba mkwe wake, yani baba wa Mabeste alishawahi kumtandika kibao ama kumpiga ngumi. Lakini vile vile amesema yeye mwenyewe Lisa amesema sababu kubwa ya kutaka taraka ama ya kutaka kuachana na Mabeste ni kwamba Mabeste alikuwa hajui majukumu yake katika familia. Mzigo mwingi alikuwa anauacha kwa Lisa. Lisa akawa anaelemewa sana, alafu kila ukimshauri fanya hiki fanya hiki anakuambia nitafanya, alafu sifanye, na vitu vingine kama hivyo vikawa vinaendelea. Kwa yeye kwa upande wake Lisa amesema kwamba alichoka kukaa na kufanywa kama mtumwa, kwamba wewe mwanaume unataka uplay part yako, nimekubeba sana lakini sasa hivi naona bana na hivyo yani. Lakini kusema hili swala la kusema kumsaliti hajalizungumza, kwamba ana date na rafiki wa Mabeste, yeye mwenyewe hajazungumza. Lakini hilo tumepata kulisikia kwa nani? Kwa Mabeste mwenyewe. Kwa kila mtu anatetea upande wake. Lakini vile vile akaona kwamba yani design fulani hivi kama familia ile hainitaki na mimi naendelea kukaa hapa kufanya nini wakati hata mwanaume mwenyewe naonekana kama mzigo. Na alipokuja baadaye kabisa akaja kugundua kwamba tatizo lilikuwa wala sio sababu ya Lisa kuingia pale kwenye familia ya Mabeste, bali tatizo lilikuwa design fulani hivi kama I mean Mabeste alikuwa hana maelewano mazuri na familia yake, ama alikuwa hana maelewano mazuri na baba yake pamoja na dada zake na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana kila anachokifanya Mabeste familia lazima imchukie, na ndio maana hata kwenye ndoa ya Mabeste na Lisa, Lisa mwenyewe anasema hakuna wazazi wote waliohudhuria kwa upande wa Mabeste, yani walikuwa tu marafiki zake, marafiki na shemeji, yani ndoa ilikuwa ya kawaida sana. Unajua amezungumza mengi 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 sana Lisa, siwezi nikazungumza yote, ila ukikuta interview kuhusiana na hili wewe icheki tu sehemu yoyote, then utapata kuelewa kilicho ambacho nakizungumzia. By the way, sasa kuna mashabiki ambao sasa wamechukua hii habari na kuidadavua ipasavyo. Unajua yani kwamba wao wanakuwa hawaelewi kwa sababu huyu anasema lake na huyu anasema hili. Sasa tumuelewe nani na nani tumweke nani? Kama kwa upande wake huyu shabiki fulani hivi akasema kwamba sitaki kuwa upande wa yeyote, lakini few things about sisi wanawake ni bingwa wa kujieleza kuliko wanaume. Nimesikiliza interview nzima zote mbili, mbona sijasikiliza mazuri hata moja la Mabeste? Je, unaweza kuvumilia mwanaume kwa miaka 7 kwa mambo yote uliyosema kafanyiwa? Je, anaweza zaa na mtoto wa pili wakati mwanaume hayupo responsible na wa kwanza na haeleweki? Je, pete 5,000 ungekubali kuvaa kwa mazingzong ya familia yake? Alafu kingine, mbona anataka kutuhakikishia kwamba kwa miaka 7 alikuwa hana furaha kwenye mahusiano na sababu ni mwenza wake? Katika yote sijasikia akisema Mabeste amewahi chepuka nikamfumania, au maskini au achepuki au hawachita. Utasikia akamwomba Shilole akafanya hivi, anasema caption za misaada alimwandikia, lakini tunavyojua wanaume hawalazimishwi tena, yani wanaume hawalazimishwi. Aha, tena mwingine asingeenda kuomba msaada na angekimbilia kwa kuwa ulikuwa mzigo. Wewe mwenyewe umesema uliumu kwa miaka 6. Nani atataka asienjoy na mwanamke wake kazi yake ni kuzunguka makanisani na msikitini? Hayo mambo ni makubwa. Yeye kwa upande wake ni kwamba design fulani hivi kama Lisa amezungumza mabaya tu ya Mabeste, hakuzungumza hata lile jema la Mabeste hata moja. Kwa hiyo ndo hapa ndo maana akasema kwa sisi wadada mara nyingi huwa yani mara nyingi sana huwa ni mabingwa sana wa kujielezea kuliko mwanaume. Na maana yote nimesikiliza, lakini mara nyingi sana amezungumza kuhusu sijui misaada alivyokuwa naumwa, amezungumza kwamba Mabeste alikuwa hataki afanyike hataki, lakini hajawahi kuzungumza zuri. Na kama alikuwa anamuona Mabeste haelekei wala afanye, yeye amewezaje kuvumilia miaka yote hiyo kwamba mwanaume hayuko responsible kwa familia, hatoi vitu vya familia, hawahudumii watoto, ukaza na mtoto wa pili, like serious, pete 5,000 bado kaendelea kukaa kwa miaka yote hiyo. Kwa hapa design fulani hivi kama Karima Stola kaandika, mnalaumu tu Mabeste, mazuri yake hamyaoni, tusiegemee tu upande mmoja. Familia ya mwanamke ilikuwa haimtaki Mabeste, yeye kwa upande wake naye ikasema huenda basi familia ya mwanamke nayo ilikuwa haimkubali Mabeste.
Kwa sababu gani tuelemee upande mmoja, tunamsikiliza Lisa Lisa, na watu wengi sana sasa hivi wanamponda Mabeste. Unajua, yani wamesahau kabisa hata Mabeste alichokizungumza, na unajua nahisi Mabeste anajuta sana kuleta historia yake public. Yani nahisi anajuta sana hata kufanya hizo interview, kwa sababu nahisi sasa hivi kichwa chake kinaota moto. Kila siku atakuwa kwenye ma interview na kujibu maswali ama kujibu vitu ambavyo amevizungumza Lisa. Anyway, sijui mtazamo wako kuhusiana na hili, na je, ni kama ni wewe ungekutana na changamoto kama hii kwamba una date na mtu wako alafu akaja baadaye akananilia akakusaliti. Najua hiki ni kitu cha kawaida tu, ila kwa Mabeste naona kama ni mtihani mzigo sana aliokuwa anaubeba, the way alivyohadithia ama alivyosimulia story yake. Sijui kwa upande wako wewe utaielewaje ama utaiwekaje wekaje, ila nakupa uhuru wa kudropisha. Je, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Basi utatoa maoni yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.